Tuiweke kwamba katika maisha yetu sisi tumeamua kumlilia Bwana. Acha wamlilie mjomba, mimi nitamlilia Bwana. Acha wamlilie mtu fulani, mimi namlilia Bwana.
Amen.
Basi nimesema kwenye gereza Paulo na Sila wanaishi, ndugu zao walikuwepo. Sioni nyaraka inasema Paulo akaandika kwamba nendeni kwa yule mjomba wangu kamwambie niko jela. Haisemi Biblia. Nendeni kwa yule mganga, mimi niko jela. Biblia haisemi. Andiko inasema wakiwa gerezani wao walikuwa wakimwimbia Bwana na kuomba. Tuyatambue hayo, yanatupa viwango vingi sana vya utumishi, yanatupa viwango. Kuna mtu mmoja mahali tulikuwa tunamwacha kanisani, yaani nyinyi mnavyomaliza maombi, yeye sasa ndo kama ameanza, analia vilio vya kila namna, yuko anamlilia Bwana. Unajua siri ya maandiko, kisoma habari za Samueli unatakiwa kutafakari kwamba Samueli alimlilia Bwana, Mungu akamwitikia.
Amen.
Sasa nabeba neno hilo, mwambie Bwana, Samueli alikulilia, Samueli alikulilia, na mimi nakulilia. Yule jamaa akalia sana kanisani. Yaani alikuwa analia atagalagala hapa pote, atamaliza. Lia. Analia, machozi mengi yanatiririka. Moyo wake unabubujika kumlilia Mungu. Moyo wake umeazimia kumtafuta Kristo. Yuko analia. Toka saa 1 saa 12 maombi yake atamaliza saa 2. Siku zilipozidi kwenda, tukamuona anaanza kubadilika. Shangaa siku moja ukiwa kwenye maombi anazungumza Kiingereza, na katika kuishi kwake elimu ya kuzungumza Kiingereza alikuwa hajawahi kuchukua popote. Badiliko likaanza, ndipo nilipoanza kushangaa. Na hiyo siku aliyozungumza Kiingereza alikuwa anazungumza ujumbe unaohusiana na kanisa. Kiingereza kizuri kimenyooka kwa wanaofahamu. Sema sasa, mimi sikuamini haraka sana. Alipokuwa ametulia nilimuuliza, kasema, leo naona umezungumza Kiingereza, ulisoma wapi? Akasema, sasa ndugu yangu, mimi toka ninakuwa unaniona, elimu ya kuzungumza Kiingereza niliipata wapi? Sijui. Kumbe nilizungumza Kiingereza. Oh. Matokeo mazuri kwa mtu, matokeo ya kumlilia Bwana ni yana faida. Tukiyabeba kama kanisa yatatutoa kwenye hatua nyingine, yatatufikisha mahali ambapo Bwana ametaka tufike. Kwa hiyo kainuliwa, endelea. Sasa siku moja aona anakuja anasema, mtumishi, mimi Mungu ameniambia usiku nilipokuwa ninamlilia yeye akaja, nikasikia ananiambia, mwanangu, hautakuwa na kuugua wala mtoto wako wala mkeo, uzao wako wote hautaugua.
Amen.
Apewa ahadi nzito sana, na ndivyo alivyo Bwana.
Nimesema mengine tumeyataka tu wenyewe, lakini tabia ya kumlilia Bwana itatusaidia kutoa mahali. Toa mahali. Kwa hiyo Biblia inasema Samueli, Mungu akamwitikia. Mwitikia. Na baada ya kuwa amemwitikia, matokeo yanabadilika. Filisti anaanza kupigwa. Mungu ni wa kushangaza sana. Mungu ni wa kushangaza mno. Mungu ni wa kushangaza. Mungu ni wa kutenda. Mungu ni wa kujibu. Lakini lazima tumlilie.